Nawasalimu watu wote wanaotufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Nawapenda sana, mko watu wazuri, Mungu awabariki. Mimi ni mtu mdogo sana kati ya watu wadogo walio katika hii dunia, lakini siwezi kuacha kushukuru watu wakubwa ambao Mungu amewateua. Nakuja kusema asante kwa watu wote ambao waliendelea kutuangalia kwenye mtandao wetu wa YouTube kwa nyimbo yetu ambayo tumeweka Hali Iliyo Nyumbani. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, sababu gisi nilikuwa na wazia sikujua. Kwa majina samani naitwa Tuelewane Elia. Nashukuru watu wote waliotufuata kwenye mtandao wa YouTube kwa nyimbo yetu ya Hali Iliyo Nyumbani. Kweli Mungu awabariki sana, sababu niliona watu walijiunga sana, watu walitutumia na mameseji. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Kenya alitutumia message akatushauria, namshukuru naye mahali alipo, Mungu wangu amubariki sana. Kwa kweli nakuja kusema asante kwa baba na wamama na kaka zangu mahali popote mlipo, waliotusikiliza, waliotupa maoni, waliotushauria, na washukuru sana. Maana kuna sababu, kuna mhubiri mmoja alisema, nilimfuata kwa mtandao, anaitwa Matayo Ndamahizi. Alisema kwa lugha ya Kinyarwanda, akasema eti, akasema ngunuko ribikomeye imani zazana bakomeye aribo basa. Kwa kweli nawashukuru kwa sababu ile neno alisema kwa Kiswahili eti ngo ukifanya vitu vya nguvu, ngo Mungu ataleta watu wa nguvu njoo waje kukusikia, njoo waje kukuona. Na ninajua waliotuona kwenye mtandao wetu ni watu wazima, ni mababa, ni mama, wa mama na watu tu wenye kujijua. Mungu kweli awabariki. Na shukuru watu walijiunga. Channel yetu ni ndogo, mahali wameifikisha kwa kupitia tu ile nyimbo moja. Sikukuwa naamini. Mungu awabariki sana. Hivyo hivyo nakuja kuambia kwamba wenye kuendelea kutufuata, kwa siku hizi za usoni tunataka kuweka nyimbo nyingine ambayo inasema nilikuwa mbali na Yesu. Nawakaribisha tena wandugu wote mahali mlipo, wa mbali na karibu. Karibu sana kutufuatilia, karibu sana kutufuatilia. Na ikiwa kuna swali tuambie, usitufiche, sababu maoni yako, ujumbe wako, comment yako ndio itatuambia hapana. Mtu wa Mungu anapaswa kuwa hivi, mtu wa Mungu anapaswa kufanya hivi, ili tuendelee kutukuza Mungu katika wanadamu, utukufu mrudilie Mungu kwa pamoja. Kazi ya Mungu haitumiki na mtu mmoja. Kazi ya Mungu inaomba watu wengi. Kazi ya Mungu inaomba mashauri. Kazi ya Mungu inaomba gharama. Kwa kweli mkiniunga mkono kwa mashauri, mkiniunga mkono kwa lolote hilo, nitawashukuru sana, nitawashukuru sana. Na zaidi naendelea kushukuru wale waliojiunga na kuangalia nyimbo yetu kwenye mtandao. Gisi nilikuwa na wazia, gisi channel yetu ingaliki ya chini, kwa kweli nilishangaa sana, nikaona Mungu mwenyewe anaweza kujitumikia. Ndio maana niliona siwezi.